Kwenye safari ya kupungua kuna vitu viwili nataka nigusie. Actually ni nidhamu na uvumilivu. Leo tuongelee sana upande wa uvumilivu, tuache nidhamu. Ukitaka kupungua sometimes sio kila matokeo unayotaka atakuja kwa muda unaotaka wewe. Sawa. Mtu anafanya mazoezi mwaka ameshakata tamaa, lakini amekaa na unene na uzito mkubwa kwa miaka 30 40. Anaenda kutafuta njia za mkato, atakunywa vidonge, atachoma sindano, ataenda kufanya upasuaji. Haya ni maamuzi yako, lakini matokeo ya side effect utadili nayo. Na pia kwa njia hizo za mkato utaongezeka tu kwa sababu huna ile nidhamu. Ndio maana unasema hata kama uone mazoezi, uone faida ya mazoezi, uone matokeo, endelea kufanya kwa sababu sometime na kujengea nidhamu ya kutokula hizo juisi, ya kutokula hiyo mikate, ya kutokula vyakula vya ajabu, chips and KFC na kadhalika. Kitu kingine mtu huyo huyo, tunasema uvumilivu kwenye sehemu labda unaumwa, okay? Unaumwa kichwa, mtu hawezi kuvumilia maumivu kabisa. Ukimwambia labda kunywa maji ya chumvi then ukae masaa 2 kichwa kitapungua, amini kichwa kitarelax, anakuambia no, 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 huwa natumia Gofen, huwa natumia Panadol, huwa natumia aspirin fulani, nani yangu zinapungua, maumivu yangu yanaondoka. Sikia, hizo dawa zisaidii kupunguza maumivu, zinaenda ku numb your nerves, kwa hazitoi taarifa kwenye ubongo kwa kuna kitu kinauma. Sasa unajikuta unapoteza na huo uvumilivu pia kuvumilia maumivu, kijisi kuwa hauhitaji kuteseka. Hicho ni kitu kibaya sana kama unataka kufikia malengo ya kutibu matatizo kama pressure, sijui kisukari, arthritis, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, inflammation zote, na kama unataka kupungua. Kitu kingine guys, kufunga. Niwe tu wa kweli, kufunga sio kitu rahisi. Kufunga ni kazi sana. Okay? Chakula ni kitamu kupitiliza. Chakula ni kitamu sana. Yaani like unafunga masaa 48 72 usiku, mume wako, mke wako, watoto wako, ndugu zako wanakula, wewe unakiangalia chakula. Yeah. Kufunga ni tofauti na kushinda njaa. Kushinda njaa ni kukosa chakula. Kufunga ni uwepo kuwa na chakula kwenye friji kila sehemu imekuzunguka, ndugu zako wanakula, lakini unasema no, kuna malengo nayafikia. Nataka kufunga masaa 72, nataka kufunga masaa 48. Kufunga ni muhimu, huo unaitwa uvumilivu pia. Unahitaji uvumilivu, unahitaji nidhamu ya kusema chakula hapana. Unahitaji kuvumilia kile wenzako wanachokienjoy kwa sababu una malengo yao. Kumbuka, malengo yao na yako ni vitu tofauti. Ukianza kujilinganisha na mtu fulani utakwama, kwa sababu kila mtu ana njia zake. Kila mtu ana matokeo yako. Ndio mtafanya gym moja, ndio mtafuata program moja, lakini kuna mmoja anaanza kuona matokeo mwingine ya haraka kuliko mwingine. So usikate tamaa, keep pushing. Fanya kile kitu ambacho unadhani ni sahihi. Okay, usitafute shortcut. Utajenga nidhamu, utajenga uvumilivu na hakuna kitakachokushinda baadaye, na huwezi kuongezeka milele.